Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kama nchi ni muhimu kuwa na zao la kimkakati ambalo tuna uhakika wa kutupatia fedha za kigeni. Sasa kwenye zao la mboga mboga, horticulture, hususani parachichi. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba kuna demand kubwa sana ya parachichi duniani, na tafiti zilizofanyika karibuni zinaonyesha kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinatoa parachichi bora kabisa duniani. Sasa kuna mikoa ambayo inalima parachichi lakini ina mabonde ya asili yenye maji. Ukizungumzia Njombe, ukizungumzia Mbeya, ukizungumzia Iringa, ukizungumzia baadhi ya maeneo ya Songea na Songwe. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia maeneo haya yana mabonde ya asili, maji yanapatikana kiurahisi sana, kwa nini kusiwe na mkakati mahususi ukizingatia demand kubwa ya parachichi duniani, haya mabonde yakaendelezwa kwa gharama nafuu, wananchi wakapata maji, kwa sababu parachichi ili liwe bora linahitaji maji, linahitaji mbolea, ili wananchi wapate na serikali ipate. Sasa nataka majibu katika hiyo mikopo ambayo umesema mnazungumza, kuna mikakati gani mahususi ya kuendeleza mikoa hii mitano ili wakulima wanufaike na serikali inufaike?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ndogo ya mazao ya mboga mboga na bustani, moja kati ya zao ambao tumelipa kipaumbele kama wizara hivi sasa ni zao la parachichi, kwa sababu tunatambua ya kwamba hivi sasa soko lake ni kubwa na tumeshafungua pia masoko ya parachichi katika nchi za India pamoja na Afrika ya Kusini, huku mawasiliano na majadiliano yakiendelea katika nchi za China pamoja na Marekani. Kwa kutambua umuhimu huo, katika mkopo huu ambao nimeuzungumza, moja kati ya maeneo ambayo yatakwenda kuguswa pia ni maeneo ambayo yanagusa mikoa hii ili kuhakikisha ya kwamba zao hili linapata huduma stahiki kutokana na upatikanaji wa maji mengi ya kutosha, lakini vile vile na pembejeo ya mbolea. Lengo letu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili ni kuifanya Tanzania ijulikane kwa parachichi kama zao la kipaumbele. Na hatua ambayo tumeshachukuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo ya ujenzi wa common use facility katikati ya mikoa ya Mbeya na Iringa ambayo itasaidia kuilima parachichi yetu kwa ufasaha, lakini vile vile parachichi itakayovunwa itapelekwa kwenye hii park moja ambayo tutafanya sorting, grading na packaging na kuifanya parachichi yetu iwe ni produce of Tanzania kuliko hivi sasa ambapo parachichi yetu katika baadhi ya maeneo kama inatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeichukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua ya awali kabisa, lakini lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufungua masoko ya parachichi, lakini vile kuwajengea wakulima uwezo na kuipa kipaumbele zao la parachichi.